Na mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya jarida, na kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunazamia mazungumzo ya afya ya akili. Ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu na wengi wakihisi kwamba ni swala ambalo linahitaji kuzungumziwa na pia vile vile kupewa kipaumbele katika afya yake, na pia masuala ya ushauri nasaha na masuala mengine yanayozunguka afya ya akili na pia msongo wa mawazo. Nitakuwa najadili swala hilo na pia kuangalia kwa upande mmoja, je, kuna hitaji la kuwepo kwa huduma za afya ya akili ama ushauri nasaha kwa wafungwa? Ni kitu ambacho binti mmoja kutoka kaunti ya Taita Taveta amechukua ama kulivalia njuga na kulianzia kule kwenye kaunti hiyo ya Taita Taveta. Atakuwa anatujuza ni kwa nini katika umri wake mdogo ameamua kufanya hivyo, na vile vile nitakuwa pia namhusisha mtaalamu wa masuala ya afya ya akili. Studioni wageni wangu wameshawasili, ni naye Wakesho Mwashori ambaye ni Bi Taita Taveta. Hongera sana. Na vile vile pia ni miongoni mwa vijana ambao wamelivalia njuga swala la afya ya akili kama mwanaharakati. Na vile vile pia nitakuwa namhusisha Nancy Wanjiru ambaye ni mwanzilishi na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Hisia Psychology Consultants, na akiwa pia ni daktari na ni mwanasaikolojia, atakuwa pia anatuambia masuala yanayozunguka afya ya akili katika sekta hiyo ya afya na katika taaluma anayofanya. Karibu sana na asante kwa kuja. Na mtazamaji, nitakuwa naazamia moja kwa moja mazungumzo. Tukiangalia Wakesho ni binti mdogo nafikiri, sijui ni kitu gani ambacho kimekusukuma katika masuala ya afya ya akili.
Ningesema kuwa afya ya akili ni tatizo au changamoto ambayo watu wengi sana wanapitia saizi. Na kwa kweli tumekuwa tukizungumza kuhusu hii mara mingi sana, lakini ningesema kuwa hatujaweza kuingilia mazungumzo vizuri, na ndio maana nilienda kuona wafungwa, kwa sababu sisi wenye tuko huku nje ni rahisi sana tuweze kupata mtu kama dada wetu kuweza kutusaidia, lakini wafungwa hawana mtu wa kwenda kweli kuwaangalia changamoto wanazopitia. Naam.
Asante. Nancy, swala la afya ya akili lilianza kuzungumziwa sana wakati wa kipindi baada ya kuzuka kwa COVID-19. Ni kitu ambacho kilitokea wakati huo, ama sisi wa Afrika ama wa Kenya ndio tulikifahamu wakati huo kilikuwepo, na sasa hivi hali ipoje katika kulizungumzia waziwazi tu swala la afya ya akili?
Tuseme jambo la COVID lilifanya watu wengi wajaribu kutafuta namna ya kujisaidia kwa sababu kulikuwa na zile changes walikuwa wanaenda through. Lakini imekuwa tangu jadi mambo ya afya ya akili, lakini juu hakuna awareness, watu wengi huwa wanaenda kutafuta daktari wakati mambo yameharibika. So kwa wakati huu ni mjadala ambao una uzito kila mahali duniani, watu wanaozungumzia, na ni vizuri kwamba tunaangalia pia ambao wamewekwa kwenye magereza, kwa sababu mwaka huu tukiangalia awareness of mental health tunasema inclusivity kwa kila mtu.
Nikirudi kwako Wakesho, swala la afya akili kama tunavyolitaja, mara nyingi watu hulichukulia ni swala la labda tuseme dunia nyingine, sio ya Kiafrika, na haswa wanaume huwa hawako wazi katika kulizungumzia swala hili.
Naam.
Ulipoanza safari hii watu walikuchukuliaje?
Ningesema kuwa nilipitia changamoto kweli kweli kuweza kupata watu kuelewa kwa kuwa hii ni swala linafaa kuzungumziwa na kuangaliwa. Na nakumbuka tulianza kwanza na Taita kwa sababu ya Miss County, kwa sababu kule ni rahisi sana wanajamii kwako kukuchukulia vizuri kuliko wengine, na sana sana ukienda kwa wafungwa. Unajua kuna hiyo vile jamii wanachukulia wafungwa kuwa wamefanya kosa, wanastahili kutengwa. Sasa kuanzia kwanza kwa wafungwa na hata si wanarika wenzangu, ilikuwa changamoto kubwa sana. Lakini nashukuru kwamba vile nilienda huko ni rahisi sana kuongea na wao, niliweza kujua tatizo wanapitia, na you get to know that ukiendelea kuzungumza na watu ndio watu wanaweza kuona changamoto wanaopitia. Naam.
Daktari, tunapozungumzia swala la afya ya akili ni mambo gani yanaibuka? Kwa sababu watu wanahisi afya ya akili ni wenda wazimu labda, ama ni kuwa na stress nyingi. Unajua kila mtu analielewa tofauti.
Yeah.
Kuna labda kuna viwango na kuna vitengo tofauti tofauti tunavyozungumzia afya ya akili, na ni vipi hususan?
Kuna viwango lazima kila ugonjwa, kwa sababu tukiangalia at the long run kuna ugonjwa, the disorders itself, lakini huwa inaanza at a very shallow level, mahali ambapo tunasema mtu ameanza kuwa hopeless. So tumfikirie mfungwa ambaye ameambiwa lazima ukae huko miaka 10. Maisha yake yamebadilika kutoka huo wakati.
Marafiki pia amewakata, mambo ambayo alikuwa ameyazoea yamebadilika. Kwa hivyo atakuwa hopeless, atakuwa isolated, atakuwa helpless. Na akiendelea kuwa na hiyo feeling for long, anaweza kuwa na suicidal ideation. Waona, aweza kuwa anapitia anxiety kulingana na the challenges ambazo anapitia akiwa ndani. Kuna wengi ambao wanasema kuwa wanapigwa na wenzao, wananyang'anywa chakula na pengine maafisa wanawatesa. So unapata huyu mtu anapitia challenges, na kulingana na njia ambayo alishikwa, pengine alikuwa amepitia jambo lililomshtua ambalo lilimfanya apate PTSD. Kwa hivyo pia akiwa amenyamaza, akiyakumbuka yale ameyapitia, yanamfanya ajichukie, yanamfanya apitie some stages of grief. So hiyo yote tukiongezea, utapata pengine mtu amepata major depressive disorder, ama ameendelea kupata anxiety yenye ambayo haijatreatiwa, ama ameendelea kupata PTSD na mambo mengine. Na pia wakati ambao alikuwa analetwa kwenye gereza, pengine alikuwa na mambo mengine yalikuwa yamemzoga, so what we call common stress yenye ameshindwa kutafuta solution.
Suluhu.
So kwa sababu ya hiyo, those common causes can lead you kupata mental health disorder. So lazima tuangalie hili jambo inclusively in a wholesome or wellness approach.
Wakesho, vijana wengi ambao wamejitosa katika ulingo wa kupigania afya ya akili, wengi hufanya kazi tu na jamii. Lipi ambalo lilikufanya uweze kuwa na msukumo wa kuingia katika masuala ya kuangalia afya ya akili ya wafungwa?
Ningesema kuwa ambapo nilienda kwa undani Taita, nilienda kuona wanawake ambao wamefungwa na niliweza kukaa nao na kujadiliana nao kwa nini walijipata hapo. Na sana sana ukisikiza wao ni tunaita mothers, incarcerated mothers. Utapata si kifungo kitu kilichomfanya afungwe si kitu kibaya sana. Labda unaweza pata alitengeneza pombe haramu na kuuza, na ukifuatilia utapata labda mtoto alilala njaa ama anataka karo ya mtoto. Sasa utapata ni kuwa hana kazi ingine ya kufanya, na ndio maana tuna kama sisi kama Wakesho's Initiative tunajaribu kuwasaidia watoke na ujuzi kama kupika, ususi, ili wakitoka hapo wasije wakarudia hilo hilo kosa wajipate hapo tena. Naam.
Mbinu zinazoweza kumfanya mtu aliyepata hukumu ya kifungo kuepuka matatizo ya msongo wa mawazo ni zipi za kitaalamu?
Nafikiri you're on a good track. Lakini pia kule wakiwa ndani ni vizuri mtu kujitambua, kujijua yeye ni nani. Wakati umeshikwa, maisha yako yanabadilika, we call it, it comes to a stop. So ikibadilika, wewe utajiita nani? Utajielewa kama nani? Initiatives gani utajitolea wewe mwenyewe? Kwa sababu lazima ukuwe na some level ya grounding. So kama kuna hizo training, soft skills or even hard skills kulingana na kifungo, ni vizuri mtu achukulie hayo. Pia kurekebisha mambo ambayo yalimfanya aende kwenye jela. Kama ni pengine mvurugano nyumbani, rekebisha hayo. Kama ni haukuwa na riziki, tafuta njia ama mbinu za kupata hiyo riziki. Na making connections, spiritual grounding, physical activities ukiwa kule ndani na pia hata ukitoka nje. Yeah.
Mtazamo wa watu walio katika mazingira haya ya magereza kuhusiana na masuala ya afya akili upoje kwa upande wako kama ulivyoiona?
Ningesema kuwa kama vile dada yetu amesema, kwanza ni unajua ni kubadilika kwa mazingira. Mtu amezoea labda yeye anaamka anakunywa chai anaenda kazini, lakini sasa anajipata leo amepelekwa kotini, kesho amefungwa. Sasa utapata wengi sana ni wanyamavu. Kabla niweze kupata ile kuzungumza nao, unapata wengi ni ile wanakusalimia, wanasema wamefungwa kifungo cha nini na miaka ngapi, alafu inaishia hapo. Lakini sasa ile ukija ukianza kuzungumza nao, utakuja kuona wanapitia mengi sana. Kuna wale wanakaa wakifikiria maybe kwa kule nyumbani wameacha mtoto wao anaenda shule kweli ama haendi. Mwingine anakaa akijiuliza kweli nimerekebika, lakini wanajamii nikiweza kutoka watanikubali kwamba nimerekebika, ama nitafika nyumbani alafu kitu kiibiwe ni mimi nitakuwa nashukiwa. Naam.
Kwa hivyo wako tayari kukumbatia masuala ya afya ya akili, lakini bado wana hofu.
Naam.
Hofu inaletwa na nini kwa mtazamo wa saikolojia katika masuala ya afya ya akili?
We can call it Stigma from the society na ile branding umepewa, kwa sababu kama umefungwa watu wanakuona wewe ni mtu ambaye una mhalifu.
Mhalifu.
So ukichukulia ile na kama jamii yako itakuchukua hivyo, utapata matatizo.
Tunapoanza safari ya kutibu mtu mwenye matatizo hayo, ni vigezo vipi ambavyo vinatumika? Naanza kwa sababu unajua ukienda kwa daktari kama ni kupimwa homa wanachukua kipima joto. Matatizo haya yanapimwaje kitaalamu?
Kwanza kabisa kuna vikundi tofauti ambazo zinaenda kwenye prisons kuongelesha. So kuna lingana ni kikundi cha maybe Christian, ni kikundi cha kama cha Wakesho, ama ni kikundi cha wataalamu. Waona, kama ni kikundi ambacho hakina the skills, wataongea tu na tutafikisha maneno hapo juu, huwezi zidisha. Kama ni kikundi cha wataalamu watazidi, watafanya assessment. Kama mtu ako willing kuongea, utafanywa assessment. After assessment ndio utajua mimi nina shida ya anxiety ama nina depression ama niko na PTSD, na this is the journey yenye utaendelea kujaribu kutibu. Na kama unahitaji dawa, pengine watawajulisha wakubwa huko ili serikali pia iku supply the medical attention that you require. Kwa hivyo I don't think watu ambao wako kwenye prison wako neglected, ni watu, ni sisi wenyewe tujaribu kuwafikia. Najua wako isolated, wakati wanamwona mtu wanafurahia, mtu ambaye anampa muda, that's very important to them. So wanaikumbatia.
Haukuwa na uoga wakati unakwenda mahala ambapo watu wengi wanapogopa, kama alivyotaja Nancy, ni watu ambao watu wengi wanaona kwamba ni wahalifu, wamehukumiwa kwa makosa ambayo sio makosa ambayo watu wengi wakitaka kujihusisha nayo. Vitu gani ambavyo labda vilikuwa kwenye fikra zako wakati unaamua mimi nitakwenda kwenye maeneo ya magereza na labda kujaribu kuwazungumzia watu walio pale kuhusiana na mambo ya afya ya akili?
Niliwachukulia kama binadamu kama sisi, kwa sababu huwa naamini kuwa wao ni vile walipatikana na kosa lao. Lakini pia kuna wale wamefanya hilo kosa na hawajapatikana.
Na hawajapatikana.
Sasa hakuna tofauti kati yetu, wao ni binadamu kama tu sisi, na ukipata muda kwenda kukaa kuongea nao utaona tu sana sana wengi wamejaa huko ni vijana. Sasa ilikuwa rahisi kwangu mimi kuweza kuongea nao kwa sababu unapata labda ni wale wametoka tu kufanya chuo kikuu ama shule cha upili, unaweza kuzungumza nao, so haikuwa ngumu kwangu.
Nasi tumeona serikali imeanza kuwa na juhudi zaidi katika masuala ya afya akili, lakini tumeweza kufaulu kwa kiwango gani na ni kibarua kiasi gani ambacho kimesalia? Tukiangalia bado kuna sehemu kama magereza na bado pia Wakenya walioko nje kwenye maeneo ya kawaida pia wanahitaji huduma zile.
Wafanyikazi ama watu ambao ni wataalamu ni wachache, na pengine tukiangalia the statistics ya watu ambao wako kwenye prison inasema 1 in every 7 is struggling with mental health condition. Waona? Na ukienda kupatiana pale huduma, kama wewe si mfanyikazi wa serikali, ni private individual, pengine hautapata riziki. Kwa hivyo it's an effort, unaona, NGOs, social community wanaweza jaribu kufikia kila mtu. Juhudi ya serikali ya wale mental health workers wako trained na wamewapeleka pale mashinani italeta tofauti kubwa kwenye society, na ninaona ni njia ambayo itafungua watu kuzungumza na kukubali kwamba mabadiliko ama challenges ya maisha inaweza kusuka. Kuwa na maybe depression, huwezi jua mtu ako na depression. Naweza kuwa na depression na nina smile na nina function, lakini inanisumbua mimi mwenyewe. Na ili niwe diagnosed na depression, lazima niwe na zile feelings za hopeless, helplessness, for all over a period of 2 weeks. Unaona? Hiyo wiki ikipita wiki moja, society inanisukuma ili nijikaze, niendelee kufunction, naendelea kuficha ile hizo emotions or feelings zenye napitia. So kuwa na wataalamu kwenye grassroots ni muhimu kwa sababu inakufahamisha kila mtu kwamba ukipitia hii, tafuta msaada mapema kuliko usubiri uje wakati it's beyond control.
Wakesho, mnafaulisha vipi shughuli hii ambayo mmeianza? Kama alivyotaja Nancy, wanasaikolojia na madaktari walio na utaalamu huo ni kidogo humu nchini, na tukizungumzia masuala ya mashinani basi inakuwa ni kidogo zaidi. Tukizungumzia wale ambao wanahitaji kupeana huduma kwa malipo wakiwa wanafanya ofisi za kibinafsi, pia ndio tunazungumzia kupunguza idadi hiyo. Mnafaulisha vipi mradi huu?
Ningesema kuwa wakati tulienda Manyani Maximum Prison on 5th July, ilikuwa rahisi kwetu kwa sababu tuliungwa mkono na Red Cross Taita Taveta. Wako na hao watu. Sasa ilikuwa rahisi kwa sababu wanatupa kwa mkono mzuri, hakuna kulipa, wao wenyewe wanajitolea. Na tukaanza mradi huu kwamba every 2 weeks afadhali kuna mtu anaenda kuwaongelesha, kuzungumza nao. Lakini pia unajua si kila wakati huyu mtu atakuwa anaweza kupatikana. Ndio tukaongelesha wafungwa kwamba wanafaa kuwa na groups, focus groups, ili kama wewe unapitia depression ama anxiety, mnapatana kama ni once in a week, mnaongelea kuhusu hizi maneno, kwa sababu the more you speak about it mkiwa nyinyi wenyewe, mtaweza kuona kwamba nani anapitia hata kuliko mimi, na ama nilipitia hapa na naweza hata msaidia kupitia pale nilipitia.
Na nasi kuna baadhi ya tamaduni ambazo tunaziona kwenye mataifa mengine na mara nyingi kwenye filamu, watu labda wanaugua ugonjwa kama wa kansa wanakuwa na groups, support groups. Ni swala ambalo linasaidia kwa kiasi gani kutoa masuala ya msongo wa mawazo na kusaidia katika kuondoa matatizo ya afya ya akili, kwa sababu sijaona likifanyika sana katika mazingira tuliyopo.
Ni swala muhimu na huwa linafanyika. Watu ambao wamelichukulia kwa uzito ni watu ambao wako kwenye recovery ya substances. Kwa hivyo hata pale prison ama kwenye kijiji ni vizuri, pengine tukiangalia kwenye kijiji kuna postpartum depression, wazazi ukipata mtoto unapitia. So ni vizuri kuwa na hizo focus group ili watu wasaidiane. So embracing hiyo ndio maybe we need to champion more. Kama ni groups to do with anxiety, kunazo nyingi hata kwenye mtandao, watu ambao wana advocate, wanasaidia watu kupita, to understand wakati unapitia hizi challenges. So zipo, ni mtu ajitolee na pia uende pale kuwa na hiyo initiative. Kwenye prison mkianza hizo focus group na hakuna mental health champion, pengine itakuwa challenging. So lazima kuwe na mental health champion, mtu ambaye amepewa at least a few skills ya kusaidia na pia ku navigate na hiyo group kuirun vizuri, ili kila mtu apate chance ya kusikia kwamba amesikizwa na pia amejieleza na pia amebeba kitu ya muhimu kutoka kwa wenzake.
Tofauti ambazo umezigundua tangu kuanzishwa kwa labda makundi kama haya ndani ya gereza na mazungumzo ya waziwazi ni masuala kama yapi katika tabia ama labda hata maisha yao ndani ya gereza?
Ningesema kuwa kama vile sisi tumezoea, vile nilikuwa nimesema awali, tunaamka, tunakunywa chai, tunaenda kazini. Wao wako na mpangilio wao rasmi, labda wanaamka wapige dua, alafu wanywe chai, waanze kazi. Hiyo ndio tofauti kubwa kati yetu na yao, yani mazingira tu, kwa sababu wao wamekaa wamefungiwa pale, hawawezi toka, lakini sasa tunaweza toka.
Naam. Kwa hivyo baada ya kuanza vikundi hivi labda vya mazungumzo, unaona tofauti yoyote katika wafungwa hawa, na kama zipo tofauti ni kama zipi?
Ningesema kuwa tangu tulienda Manyani kama mara 7 hivi kabla tufanye hiyo shughuli, na ningesema kuwa kulikuwa na tofauti kubwa. Kwanza kwa mazungumzo yao. Mara ya kwanza nilienda kwa, ilikuwa ngumu hata kwa mfungwa mwenyewe kuzungumza nawe. Wacha hata ile kuja kwako, lakini ile wamekaa pamoja, aamke azungumze, aweze kujieleza vizuri, ilikuwa ngumu. Lakini nilikuja kuona siku za mwisho mwisho hata ilikuwa rahisi mfungwa kuja kwako na kunena, hata kusema asanti sana, nimekuwa nikifanyia hivi na hivi na hivi. Naam.
Nancy, mfumo wetu wa gereza ama niseme wa adhabu unachangia kiasi gani katika kuleta masuala kama haya? Nafahamu, nafikiri kwa kiasi fulani kuna baadhi ya mataifa ambapo wafungwa wanapofanya zile kazi za magereza kuna asilimia japo ndogo sana ya fedha ambazo wanawekewa kwenye akaunti zao, ili siku wanapotoka nje wao wana fedha kidogo ambazo wanahisi hawatalipwa mshahara kama mtu mwingine angefanya ile kazi, lakini hawafanyi bure, wanafanya kwa kiwango ambacho ni cha chini mno. Huku sijui kama kuna mpangilio kama huo, na kama haupo, masuala kama hayo na mengine yapi ambayo yanachangia kwa kuweka wafungwa labda kwenye mazingira hata mabaya zaidi ya kuwa na shida za afya ya akili?
Sina fahamu njia ambazo zimetengwa na serikali kuwasaidia wafungwa isipokuwa hizo training za soft skill. Kuna mahali najua wanajenga viti ama vitanda ama mats na zinauzwa, tunaambiwa hizo ni zimetoka kwenye wafungwa, lakini sijui pesa ama how that share goes, hiyo sina fahamu. Lakini wakati kuna mbadiliko wa environment ama situation, lazima kila mtu awe na challenge ya kuadjust.
Na kunalingana na yale wewe umeyapitia kama mtu binafsi na vile ulivyo overcome those challenges. Kama haujaiweza ku overcome vizuri, ukipelekwa kwenye gereza utakuwa affected. Kama ulikuwa na mbinu ambazo ulikuwa unaweza overcome, kama unaweza tengeneza marafiki very easily, if you can adapt to the changing environment very easily, then inakuwa ni rahisi. Kama ni ngumu kwako kwa sababu pengine you are a reserved person, utakuwa affected heavily. So it all depends na wewe mwenyewe vile uta adjust. Na pia familia yako ama jamii wakishajua uko kule ndani na unaenda through reform, wakiwa tayari kukushika vizuri, kukushika mkono, ukitoka maisha inaweza kuwa better ama mazuri zaidi. Lakini kuna wale wafungwa ambao wameshikwa juu ya mambo uhalifu zaidi, pengine raping, pengine murder, ona hiyo yaogofya even the society. Lakini si kusema hawawezi reform. Wengi wao najua wanatoka kama preachers, wengine wanatoka kama afisa wa, a correctional officer, which you can gain ukiwa pale ndani. So it is up to you as an individual kujua kwamba maisha hayaishi kwa sababu umeshikwa. Kuna kesho, na kesho yako yaweza kuwa bora kulingana na ile initiative utachukua wakati ule. Tukipata watu ambao wanakuja humo kuwaongelesha, hiyo inawapatia hope kwamba huko nje ni kuzuri, huko nje unaweza jiendeleza, na pia mimi naweza toka nje na nije nisaidia watu ambao wako ndani. So it is all dependent na kila mtu ambaye na vile anaangalia maisha.
Wakesho, umesema baadhi ya gereza ambazo ulikwenda hususan hiyo ya wanawake, kulikuwa na vijana wengi. Mtazamo wa vijana katika masuala ya afya ya akili na watu ambao wana umri mkubwa zaidi katika kiwango tofauti ambacho sio cha vijana ni gani? Tofauti ni gani? Vijana wanauchukuliaje mjadala huu na watu wazima wanauchukuliaje? Tofauti iko wapi?
Ningesema kuwa sisi wanarika wetu vijana sana sana, hata wale hawawiko gerezani, tunaelewa hii maneno sana kuliko yenye, kwa sababu sisi tumeweza kujadiliana. Hata ukiwa shuleni unapata ni rahisi kwetu kukaa na mwanafunzi mwenzako kumwambia leo somo limekuwa gumu ama leo hata sijakula. Ni rahisi sana kwa sisi kujadiliana. Lakini labda kwa watu wazima ndio unaona labda inakuwa pagumu kwenyu, lakini kwetu sisi vijana tunaweza kukaa tukazungumza hata swala ambalo linatusumbua sisi sana. Naam.
Tofauti inaletwa na nini, Nancy? Ya kuwa watu wenye umri labda wa kina mama zetu, babu zetu hawalichukulii vizuri ama hawalielewi zaidi na kulikumbatia swala la afya ya akili, lakini watu wenye umri wa chini wanalichukulia ni swala ambalo lipo.
Umri wa chini kweli kuna a lot of information yenye wako exposed to. Tukimwangalia mtu wa umri wa miaka 60 kuendelea, the exposure of information na mtu wa miaka 25 kwenda chini iko ni kubwa zaidi. Pia huyu mtu mdogo ni vizuri, ni rahisi yeye kujieleza na kuwika kuliko mtu ambaye ako na umri zaidi. Conditioning is another thing. Vile alikuwa conditioned by the society. Kama alikuwa conditioned, wewe ukipitia matatizo nyamaza, jikaze, akipata pale anapata anxiety attack, atajikaza ama ataenda kwenye maombi. Waona? So kunalingana na the conditioning, exposure na the information level ambayo mtu ako nayo.
Naam, asante. Tutakuwa tunapata kupiga pumzi kidogo na kwenda kwenye pumziko fupi, ile nitakuwa narejea kwenye mazungumzo haya mtazamaji. Kijaribu tu kudadavua swala la afya ya akili, ni yapi yanayowazonga wengi na kuwafanya pia kutokubali na kukumbatia kwamba kuna swala la afya ya akili na linahitaji pia kushughulikiwa ili mtu awe sambamba katika maisha yake. Na kwenda kwenye pumziko fupi, mtazamaji, usiende mbali.